بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, tuendelea na daura yetu hii fupi ambapo jana tulizungumzia kuhusu sifatu wudhui nabii sallallahu alaihi wasallam, na leo biidhnillahi taala tuzungumzia sifatu ghusli nabii sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam josho yake ya janaba. Na risala tunayotumia ni Sheikh Ahmed hafidhahullah, ingawa risala hii amezungumzia sifatu ghusli nabii sallallahu alaihi wasallam na akazungumzia pia masail yanayofungamana na ibada ya ghusl. Haya masaila tutayazungumzia kabisa, mtu mwenyewe kuyapitia kayasoma. Sisi hapa tuzungumzia namna tu ya josho basi, sababu tukiingia katika masail itakuwa kurefu kidogo na sio malengo. Malengo ni kuzungumzia namna na sifa ambayo Mtume sallam alikuwa akioga janaba. قال حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. روى الشيخان في صحيحيهما عن عائشة رضي الله عنها قالت، kwa hadithi katika Bukhari na Muslim, amekusanya riwayat katika sehemu moja. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة، kama ilivyo insha Allah tukiona namba hapo tutashuka chini na nitaruka zingine, kwa hivyo mtanikumbusha kwa sababu maandishi ni madogo sana, kwa hivyo wakati mwingine naweza kuruka, kwa hivyo mkae chonjo mnikumbushe, sawa, haswa mlioko chini yangu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ightasala min aljanaba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapooga kutokamana na janaba. Rubbama ightasala awwal al-layli wa rubbama ightasala akhirahu, mara nyingine alikuwa akioga mwanzo wa usiku na mara nyingine alikuwa akiichelewesha josho yake mpaka mwisho wa usiku. Mwanzo kabisa kaanza al-ghuslu lughatan sayalanu al-ma'i ala shay'i mutlaqan, maji kuchuruzika juu ya chochote kile huitwa ghusl katika lugha. وشرعا إفاضة الماء الطهور على جميع البدن على وجه مخصوص. Na kisheria ukisema ghusl maana yake ni kujimwagia maji yaliyo tahara katika mwili mzima kwa wajhi makhsus, kwa namna ambayo imefundishwa kisheria. Wa min adabi al-ightisal, na katika adabu za josho, Kuoga, wujubu listitar, wajibu wa mtu kujistiri, kwa asioge akawa aonekana na watu. Kwa ni wajib ajistiri yule anayetaka kuoga. ففي الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل استتر بثوب كما حصل له عام فتح مكة. Mtume sallam alikuwa akitaka kuoga ujistiri kama ilivyotokea katika siku ya Fathu Makkah, alikuwa akijistiri jistiri kwa nguo. Satarathu Fatima radhiyallahu anha bithawbin wa huwa yaghtasilu thumma salla 8 rak'at. Fatima radhiyallahu anha alimstiri Mtume sallam, alimfunika na nguo akaoga kisha akaswali rakaa 8. وفيه أيضا أن ميمونة رضي الله عنها سترته فاغتسل. Mkewe Maimuna radhiyallahu anha ummul mu'minin pia alimstiri Mtume sallam akaoga. وقال عليه الصلاة والسلام فإذا اغتسل أحدكم فليستتر. Kuoga mmoja wenu basi na ajistiri. Na leo lillahi alhamdu wal minna vipo hivi vyoo mtu hufunga mlango akawa amestirika. Kwa hiyo mtu ajistiri namna hiyo. قال ويجوز اغتسال الزوجين معا ومن إناء واحد لحديث الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء بيني وبينه واحد كلانا جنب. يجوز kwa mwanamume kuoga pamoja na mke wake, la bas. Mtume sallam alikuwa akioga pamoja na Aisha radhiallahu anha na wengineo katika wake zake, na hii inathibitisha Aisha radhiallahu anha. Na hii kadhalika ni katika muashara mzuri, matangamano mazuri baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Kwa Mtume sallam alikuwa akiingia pamoja na mke wake kuoga. Kama utumie risala, wapi wale wanatumia hiyo risala? Adam, wapi wale watumia? Hawa wanaingia sasa. Jazakallahu khair. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa akioga pamoja na Aisha radhiallahu anha, kadhalika alikuwa wakeze wengine Mtume sallam akioga na wao, kama kwa mfano عند الشيخين من حديث ابن عباس قال أخبرتني خالتي ميمونة أنها كانت تغتسل ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Kwa Mtume sallam alikuwa akioga josho yake ya janaba pamoja na wake zake, akiwa yuko kwa Aisha akioga na Aisha, akiwa kwa Maimuna radhiallahu anhunna na wengineo katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sunna, na ni katika muashara na matangamano mazuri baina ya mume na mke, na hili akilifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walilghusli ruknani, na josho ina nguzo mbili muhimu sana. An-niyatu wa mahalluha alqalbu, jambo la kwanza ni nia, na mahali pa nia ni ndani ya moyo. Hakuna matamshi ya nia kutamka kuwa nanuia kuoga ama kadha wa kadha, la. Nia mahali pake ndani ya moyo, na nia ndio yatofautisha baina ya mtu kuoga kwa ajili ya baridi, kwa ajili ya joto, kwa mfano apate baridi katika mwili wake, au kwa ajili ya janaba. Kinachotofautisha nini? Ni nia. Yule mwingine aoga tu kwa ajili ya usafi kwa mfano, na mwingine aoga kwa ajili ya janaba. Kinachotofautisha kile kilichoko katika nini? Nyoyo zao, nia. Kadhalika nguzo ya pili, wa ghuslu jami'il a'dha'i ar-ra's wal badan, kuosha viungo vyote vya mwili kuanzia kichwa mpaka miguu, mwili wote. Hii ni nguzo katika nguzo za josho. Kwa hivyo, kwa mfano mtu asifuate hii njia ambayo tutaieleza aliyokuwa akiifuata Mtume sallam kwa ukina, akawa atajimwagia tu maji kuanzia kichwani mpaka chini kwa ajili ya josho ya janaba, Itamtosheleza? Naam, yatosheleza maadamu viungo vyote vimepatwa na maji, hata asipofuata ile njia Mtume sallam aliyoiweka ambayo ni ya ghusl iliyotimia zaidi, ambao mwanzo tutaona hapa kutanguliza masala ya udhu na mengineyo yanayotangulizwa kabla ya kuoga. Kwa mfano akaingia moja kwa moja akaoga, yatosheleza, kwa sababu amepata nguzo katika nguzo za ghusl zote mbili, nia na pili kueneza maji katika mwili mzima. Qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة ربما اغتسل أول الليل وربما اغتسل آخره. تنبيه: ولا يتخذ تأخير الغسل عادة وتهاونا وكسلا. Mtu asichukulie jambo la kuchelewesha josho ya janaba kuwa ni jambo lake yani la kawaida, akawa atazembea akafanya uvivu, ikawa kila siku yeye waiwacha ila akhir al-layl. La, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam thalathatun la taqrabuhunna almalaika, watu watatu malaika hawakaribii. Na malaika wanaokusudiwa hapa ni malaikatu rahma, wale malaika wanaokuja na rahma na baraka katika majumba. Na hili litampata yule ambaye wafanya tahawunan, yani kwa kukusudia, awacha kuoga janaba kwa kukusudia, huyu ndio aingia katika hii hadithi. Kisha akawataja jifatul kafir, mzoga wa kafiri. Kafiri akifa malaika wakaribii katika mwili kama ule. Walmutadammiqu bilkhaluqi, alkhaluq tibun, tataja hapo mbele. Waljunubu, na mwenye janaba, na hii ni yule ambaye afanya kwa uvivu kawacha kuoga. La sivyo Mtume salama alikuwa akiwacha kuoga mpaka akhir al-layl, bali akipambaukiwa na asubuhi na amefunga akiwa katika hali ya janaba, lakini si kwa ajili ya uvivu, kwa sababu wakati mwingine Mtume salama akitufu kwa wake zake wote kwa josho moja pekee yake mwisho wake. Na hii hadithi maa asaf fi sahih, kuna baadhi ya watu leo katika aqlaniyun hawa waipinga, apinga kuwa Mtume salama alifanya hivyo. Na mmoja ni yule maarufu yajulikana yuko Imarati, aitwa Wasim Yusuf, mimi namuita Wasikh Yusuf yule, hadha alwasikh, amezungumza maneno machafu sana dhidi ya Mtume sallam. Ana wallahi mimi nashuku hawa nafikiri ni wanafiki, wallahu a'lam ya akhi, lakini wadhihirisha kama Waislamu. Asema vipi Mtume sallam anuka jasho hivi hivi tena, atokwa na jasho anuka, kisha aenda kwa mke mwingine, kisha anuka aenda kwa mke mwingine. Ya ghabi, nani aliyekuambia majasho ya Mtume sallam yanuka? Wewe hujasoma katika Shamaili Nabii sallam kuwa majasho ya Mtume sallam na hii ni khisisa Allah amempa, ilikuwa yanukia utur, bali zaidi ya misk ambayo walikuwa wakitumia masahaba, mpaka wakitumia jasho la Mtume sallam wakichanganya na utur yao kwa ajili ya harufu nzuri ya majasho ya Mtume sallam. Sasa kwa kuwa yeye jasho lake lanuka, anuka kikwapa yeye aona kuwa vile anavyonuka yeye ndio anuka Mtume sallam. Alivyokuwa mjinga huyu mtu. Kuna watu waweza kusema angalia, waona watukana watu. Ya akhi, huyu amemtukana Mtume Muhammad sallam kwa jina zuran la kutetea sunna ya Mtume sallam. Ati asema katika Bukhari kuna hadithi aziingia akilini, ati hii haingii kwenye akili yako la afin ya kutupa pipani ndio haingii akilini, lakini kwa mtu mwenye akili yake akubali tu. Vipi Mtume sallam aweza kwenda kwa wake zake wake zaidi ya mmoja? Alikuwa na nguvu, si wewe. Wewe mpaka uende ukapige pige tembe pengine, labda jiangalie mwenyewe, wajijua mwenyewe. Lakini Mtume Muhammad sallam alikuwa na nguvu, Allah amempa, si sawa sawa na mtu wa kawaida alayhi salatu wassalam. Na hii ni katika khisisa Allah amempa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Mtume sallam alikuwa hawachi kuoga janaba tahawunan, la hashahu alayhi salatu wassalam. Vipi wakati Mtume sallam amezungumza hapa kuwa malaika hawamkaribii mtu kama huyo?
Qala illa an yatawadda, kina kaika istithna, isipokuwa akitawadha. Na ndio wasia Mtume sallama kuwa anayetaka kulala akiwa katika hali ya janaba afanye nini? Atawadhe. Kwa mfano baridi kali sana, hawezi kuoga maji ya moto, haikuwezekana kutumia maji ya moto wakati ule, labda paka apashe yale maji ya moto kwenye mashini ile mfano, basi atawadhe angalau aende akalale. Baada ya kutawadha aweza kulala, kisha akishapashwa moto yale maji baadaye aweza kuoga. Qala wal khaluqu طيب مركب يتخذ من الزعفران وغيره من أنواع الطيب، وتغلب عليه الحمرة والصفرة، وقد ورد تارة بإباحته وتارة بالنهي عنه، والنهي أكثر وأثبت، وإنما نهى عنه لأنه من طيب النساء وكنا أكثر استعمالا له منهم. Kwa nini malaika hawamkaribii walmutadhammikhu bilkhaluqi? Haya ni manukato ambayo yatumiwa na wanawake. Kwa huyu mwanamume alipotumia manukato ya wanawake ikawa ni sababu ya malaika kukaa mbali na yeye, kwa sababu amefanya jambo ambalo lamfanya aingie katika laana, waliyadhu billah, kama alivyosema Mtume sallam laana, au kama ilivyokuja katika hadithi laana Rasul sallam almutashabbihina min arrijali bin nisa. Kwa huyu yuko mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo ya kuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika hawamkaribii mtu kama. Na kama nilivyotaja mwanzo, kwa malaika wanaokusudiwa hapa ni malaika wa rahma, wala sio wale malaika ambao waandika amali, wale wako na wewe kokote uliko, waandika amali zako kule uliko waandika. Kisha hapa akasema walmutadhammikhu, almutadhammikhu huwa at-tadhammukh wat-talattukh bihadha at-tib wal-ikthar minhu, wadhālika lima fihi min at-tashabbuh bin-nisa. Kule mtu kujipaka manukato kama haya, basi malaika hawamkaribii. Qala وكان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. Na alikuwa Mtume salama akidirikiwa, yani akipatwa na alfajiri, alfajru sadiq, akiwa katika hali ya janaba, akasema min ahlihi, kutokamana na wake zake, ili kuondoa ihtimal mtu asije akafikiria mfanya nini, anlala akaota, kwa sababu Mtume salama haoti ndoto zile tunazoota mimi na wewe, kwa sababu ile ndoto yatokamana nini, talaa'ub shaitan, na Mtume salama hawezi kuchezewa na shaitan. Kwa hiyo hapa akaondoa hiyo ihtimali, wa huwa junubun min ahlihi, ili ujue hiki kitendo kuwa sio kuwa eti amekikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwa haiharibu nini somo. Wangetokea watu wakasema lakini alikuwa nlala akaota, kwa hivyo anayeota ndio somo yake yasihi, lakini ambaye atapata janaba kutoka kwa mke wake akiichelewesha baada alfajr somo yake haisihi. Kwa hivyo ikaondolewa hiyo ihtimali kusema min ahlihi thumma yaghtasilu wa yasumu, kisha huoga na akafunga. Wayaghsilu fil qadahi wa huwa alfaraqu, hapo chini akaeleza walqadahu inaun yushrabu bihi alma'u wa nahwu, ni chombo ambacho watu hunuia maji na mfano wake. Qala Qutaybah qala Sufyan wal faraqu thalathatu asu', ni pishi tatu. Wasa'u arba'atu amdadin kama fi nihaya, na pishi moja ni vibaba vinne. Kibaba ni saizi ya mkono miwili, kwa hivyo itakuwa vinne mara ngapi? Naam, mara tatu, itakuwa ni 12. Yani kile chombo chaweza kubeba vibaba 12. قال وهو يعدل 700 غرام في تقدير الشيخ بهجت البيطاري رحمه الله، يعني جرام 107. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال الغسل صاع والوضوء مد. ثبوتكم Mtume صلى الله عليه وسلم josho yatosheleza pishi moja, yani arba'at amdad, ama wudhu yatosheleza muddi moja. Na tulieleza jana katika suala hili kuhusu masala nini Ya josho na wudhu, kwa hakuna dalili inaokataza mtu kutumia zaidi ya hivi, lakini asifike katika kiwango cha nini, cha israf. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال الغسل صاع والوضوء مد. وترجم له المؤلف الاقتصاد في ماء الغسل والوضوء، بمعنى mtu asifanye nini israf. وفي الصحيح المسند للشيخ مقبل رحمه الله تعالى كتجا نمباك أن رجلا سأل ابن عباس كم يكفيني من الوضوء. الشيخ مقبل أنا كتاب شاكي عليكم السلام المسند الصحيح أو الصحيح المسند مما ليس في الصحيحين، نبيا na akakusanya hadithi sahiha ambazo haziko katika Bukhari na Muslim, na الصحيح المسند مما ليس في الصحيحين kabla ya kufariki akaitoa katika mujallad 6 takriban, hadithi ambazo ni sahih haziko katika Bukhari na Muslim. Lakini pia hakusema kuwa yakusanya zote sahihi ambazo ziko kwenye Bukhari na Muslim, kiasi ambacho alijaliwa kukusanya katika mujallad 6. Na kitabu mutadawil kipo katika makatibu ambazo zinajishughulisha na vitabu vya Ahlus Sunna. Ni kitabu kizuri sana, kina ilmu nyingi sana. Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ataja hadithi pale anna rajulan sa'ala ibn Abbas kam yakfini min alwudu, na hadithi jana tulitaja, natosheleka na kiasi gani katika wudhu? Qala muddun, akamwambia kibaba cha kutosha. Qala kam yakfini lilghusl, je josho kuoga? Qala sa', akamwambia pishi moja, yani mikono minne yatosha. Faqala ar-rajulu la yakfini, ile bwana akasema mimi hainitoshi. قال ابن عباس لا أم لك قد كفى من هو خير منك رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا أم لك. Kusamama yani kama hii yatumika katika lugha ya Kiarabu kama haimaanishi dhahiri yake. La umma lak, ilikuwa kiwango hicho kikimtosha yule aliye bora kuliko wewe ambaye nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي صحيح سنن النسائي عن أبي جعفر قال تمارينا في الغسل عند جابر بن عبد الله، يعني walijadiliana katika swala la ghusl kwa Jabir bin Abdullah. Faqala Jabir yakfi min al-ghusl min al-janabati sa'un min ma, yatosheleza pishi moja ya maji mtu kuoga janaba. Qulna sa'un wala sa'ani, yani ni pishi moja mbili. Qala Jabir qad kana yakfi man kana khayran minkum wa akthara sha'ran, ilikuwa yamtosheleza maji hayo yule aliye bora kuliko nyinyi na ana nywele ndefu kuliko zenu. Sasa Mtume sana alikuwa na nywele, wakati mwingine zikipiga paka kwenye nini, kwenye mabega yake alayhi salatu wassalam. Masala ya kuwa nywele ni sunna kuziweka au la, pia kuna maelezo ya wanawavyuoni, kuna maelezo ya wanawavyuoni, maelezo. Faida: قد ثبت علميا وطبيا أن جسم الإنسان يفقد من حيويته بعد الانتهاء من الجماع. Imethubutu kielimu na kimatibabu kuwa mwili wa mwanadamu hupunguza au hukosa ule uchangamfu wake baada ya tendo la ndoa. Yani mtu pale pale akimaliza kufanya kitendo cha ndoa aweza kulala, mwili wake wakosa ule uchangamfu. Walaysa shay'un yu'iduhu ila nashatihi mithlu ghusli jasadihi kullihi wadalkihi juz'an juz'an, na hakuna kitu kinachoregesha uchangamfu wa ule mwili kama mfano wa kuosha mwili wake mzima na kuusugua kiungo baada ya kingine. Falightisalu ilajun nafi'un jiddan likathirin min al-amrad al-udhwiyya wan-nafsiyya, kuoga ni dawa ya maradhi mingi sana ya viungo na maradhi pia ya kinafsi. Yaondoa, wataja pia mpaka jambo la hofu. Mtu akiwa na hofu hivi akioga yaondoa jambo la nini, la kuwa na hofu. So yale maji huwa ni dawa kwake. Na hii imethubutu kimatibabu na kadhalika kielimu imethubutu. Kwa hiyo kule kuoga kwako janaba kukusaidia wewe kuuchangamsha ule mwili wako. Qala Wakana yabda'u biyaminihi, na alikuwa Mtume sallam akianza na upande wa kulia, kama katika hadithi ya Aisha, kana yuhibbu tayammun fi sha'nihi kullihi, kwa hivyo alikuwa akitanguliza upande wa kulia. Wayusammi Allah ta'ala, na akisema bismillah kabla ya kuanza kuoga. Wakana yaghsilu yadayhi marratayn au thalathan, na alikuwa mwanzo akiosha mikono yake miwili, akiosha mara mbili au tatu. Kabla an yudkhila yadahu fil ina'i, kabla ya kuingiza mkono wake katika nini? Katika chombo. Kuna baadhi ya watu husema kuwa ukiingiza mkono wako katika kile chombo, kile chombo itabidi yale maji fanya nini? Uyamwage, kisha uanze tena kutafuta kuzengea, wasema kuzengea maji ambayo utaogea, sio? Mmoja azungumza sema ukitia mkono kwenye maji, yale maji basi yashachefuka, kwa hivyo utafute maji mengine. Na ndio mkaona zamani watu walikuwa wakipata tabu sana kuoga janaba, yabidi pale chooni kutengenezwe kibaraza cha juu, kisha ndoo ibebe juu, kisha itengenezwe kasa ama kata yaitwa Kiswahili, uwe na kijiti, wachota maji kwa mbali kule, kisha wayavuta hivi, kisha waoga huko. Sababu tone moja, nimeshasikia kwenye redio mtu akizungumza hivi kwenye redio moja huko Mombasa, tone moja likirudi pale ndani, ujue yale maji yashafanya nini, yashachafuka. Jamaa nyinyi mwasema watu wa sunna wafanye dini ngumu, kuna hii mshaiona hii? Hii si dini ngumu hii. Salala jamaa, kwani yule anayeoga nguruwe jamaa ama ni mbwa? Na hata huyo pia tone moja tu likirudi waambiwa basi maji yote yashachafuka, sasa mwaga ndoo. Nyinyi wacheni kufanyia israfu bwana. Hii sasa ni israfu, wachezea maji. Ukaona jamaa wafanye hivyo kwa mbali vyoga, yani mpaka wengine wameshikwa na maradhi ya wasiwasi. Je. Hapa tuona Mtume sallama kumbe alikuwa akiosha mikono yake mara tatu kabla hajaingiza mkono wake ndani ya nini? Ndani ya kile chombo. Kwa hivyo kumbe alikuwa akiingiza mkono ndani ya kile chombo. Mmoja akasema ukitaka kuingiza, wallahi mimi siwaambii kitu ambacho nasingizia mtu, nimesikia kwa masikio yangu. Mimi sisikilizi redio, nawaambia mara nyingi sina time ya kusikiza redio, lakini siku nikiweka redio nasikia vituko. Na ili kuwa mmoja wapo, baada ya kama miaka hivi nikaweka, kumbe ilikuwa jalsa ya fatwa, nikawa nasikiliza fatwa. Wewe hujui msikitiki yule anayetoa fatwa na yule anayedanganywa kule nyumbani, asema wasema na waitu an udkhila yadi fil inai, hivi hivi kwa sauti kama hii, na waitu an udkhila yadi fil inai wa anta nudkhilak fil ina. Wewe pia utakaoingizwa katika chombo uosho kile kitu utie akili. Min ain jit ya ايش hadha alghulu? Wallahi ibada sahali watu wafanya ngumu sana. Kwa hivyo baada ya kuosha ataingiza mkono wake au viganja vyake ndani ya kile chombo kuoga. Na leo alhamdulillah hatuhitaji sisi kufanya hivi. Wengi wetu leo tuna shawa, wafungua tu waoga, alhamdulillah. Hii ni neema katika neema za Allah. Lakini tuzungumzia kwa mfano imebidi utumie mkono. Na leo pia kwenye ndoo mtu atumia nini? Kikopo. Anakopo hiyo tumia, alhamdulillah. Yani mambo mingi yamekuwa sahali leo. Wakana yufrighu qala wakana yufrighu yaminu ala shimali, alikuwa akitumia ni kwa maji kuteka kwa mkono wake wa kulia akiweka kushoto. Kwa nini? Thumma yaghsilu farjahu, kisha yuaosha tupu yake mwanzo, kwa sababu imeathirika, kuna pengine athari ya ule uchafu wa manii na nini, huosha. Thumma qala biyadihi al-ard, yani bimaana upiga katika nini? Katika ardhi, piga katika ardhi. Yatumika katika lugha ya Kiarabu qala bimaana fa'ala, na pachina ameweka tambii, wa huwa min itlaq alqawli ala al-fi'li. Kwa hivyo uchukua mchanga, na hapa sisi badala yake utumia nini? Sabuni. Alhamdulillah leo kuna sabuni, wakati ule ilikuwa hakuna sabuni. Kwa hivyo Mtume salama akitumia mchanga kujisafisha. Famasahaha biturabi thumma ghasalaha, kujiosha kwa kutumia mchanga kisha akajimwagia maji kujisafisha. Leo sisi tutumia sabuni, kujisafisha na sabuni kwa mkono wa kushoto, kisha umwagia maji juu yake.
Wa fi riwayatin fadalakaha dalkan shadidan, akasugua kwa nguvu sana pale mahali ili kuutoa uchafu. Thumma tamadmada wastanshaqa, kisha baada ya kusafisha sehemu yake ya siri akasukutua na kuingiza maji wapi? Puani, kama vile unaofanya wakati wa nini? Wa wudhu. Thumma tawadda wudhu'ahu lis-salati ghayra rijlaihi, kisha akatawadha kwa udhu wake wa sala isipokuwa miguu miwili ya kuosha. Kuna faida hapo taja chini, wahuma wajibatani fi asahi qawli alulama liannahuma min alwajhi alma'mur bighaslihi fi alquran. Na hapa azungumzia kuhusu kusukutua na kutia maji puani ni wajib katika kauli sahihi. Kwa mtu achunge, mara nyingi mtu aweza kuoga janaba akasahau kusukutua na kuingiza maji puani, ingawa hii kuna ikhtilaf baina ulama, wako wale wanaosema kuwa haingii katika ghusl, ingawa ihtiyatan wa khurujan min alkhilaf usisahau kusukutua na kutia maji puani. Kuna faida hapo taja, inma qaddama ghusla al-a'dha alwudu tashrifan laha, Mtume sallam ametanguliza kuosha viungo vya udhu kwa sababu ya utukufu wa viungo hivi. Walitahsula laha suratu at-taharatayn as-sughra wal-kubra, na ili hivi viungo vipate sura ya tahara zote mbili, tahara kubwa na tahara ndogo, zote mbili. Qala wa yatawadda, yashamaliza safha inayofuata, hatta idha balagha ra'sahu lam yamsah. Kwa hivyo alitawadha akifika kwenye kichwa hakufuta, kama vile sisi tunaofanya katika nini, katika wudhu. Qala fi al-fath wa lam yaqa' fi shay'in min turuq hadha al-hadith at-tansis ala mashi ar-ra's fi hadha al-wudhu. Katika wudhu huu Mtume sallama haijapokelewa kuwa alikuwa akifuta kichwa. Watamassaka bihi al-malikiyatu liqawlihim inna wudu' al-ghusl la yumsahu fihi ar-ra's bal yuktafa anhu bighusli. Na ndio kauli iliyoshikamana nayo al-Malikiyya, wakasema wudhu wa janaba ni tofauti, bimaana hufuti kwenye kichwa bali utatosheleka na nini, na kuoga baada ya hapo, sababu ukioga itaingia maji kwenye nini, kwenye kichwa chako.